Na mtasubiri kipenga cha mwamuzi Mbaraka Rashid kutoka Dar es Salaam. Bwa mdogo huyu akiendelea kuongeza idadi ya misimu kwenye ligi kuu akichezesha kama mwamuzi wa kati. Moja kati ya vijana wa kutokea Twalipo pale. Na mkabumbu ndio limeanza, na wakati huu akianza vijana wa Biashara kutoka mkoani Mara, Biashara United. Moja kati ya timu ambayo imekuwa na hamasa kutoka kwa mashabiki wake. Lakini pia ni moja kati ya timu ambazo kama unakaa mikoa ya pwani pwani lazima ujipange sana kwenda, maana kutoka Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara unaenda Mara. Kwa wale waliokuwa wanakaa kijijini wanasema kuna ngwe. Uhuru Selemani kaibetua ndani kule, tafanya nini? Nasibu inaingiza ndani huko na toa nje. Dickson Daudi. Uhuru Selemani Mwambungu anakwenda kuchonga kona ile. Uhuru jaza ndani kule, iondosha Kado Kapale Taro Donald ametumia mabavu Captain Mesha Kabel alimuondosha kwenye njia Jafari Kibaya. Kaa uzuri Salum Kihimbwa, Stamili Mbonde kauchopo juu kumtafuta Ismail Muhesa, kaukunja ndani kaitafuta faulu kwa nguvu ile,
Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa timu ya Mtibwa Sugar kwa sababu kwanza walikuwa wamekwenda kwa kasi. Ismail Aidan ni aina ya wachezaji ambao ni wanyumbulifu, kwa hiyo wana uwezo wa kufanya kitu cha ziada.
alijitelezesha mwenyewe ile kutafuta huruma ya mwamuzi. Jafari Kibaya yuko onside. Jafari kona ikichongwa na Isa Rashid Isa, jaza ndani kule, kauzuri golikipa anakamata Nurdin Balora, pigwa ndefu sana ile. Uhuru Suleimani katikati ya mabeki wawili, Ismail Mhesa ana kasi sana kijana Mhesa, tanguliza ndani nzuri sana ile kwa Jafari Kibaya, kaa uzuri Meshaka na dhibiti, muonesha ukongwe ule, shughuli ingekuwa nyingine.
Ya Biashara United pamoja na goalkeeper Nurdin.
Uhuru nafasi ile katika na eneo ambalo inaonekana kama mabeki wanataka kuondoa mpira ule, ukakutana na kijana Noel Makunja akaumalizia moja kwa moja. Shaban Kado hakuwa na la kufanya, mabeki walichanganyana wenyewe pale wa Mtibwa, mpira ulikuwa unarudi ule kana kwamba unaweza kuokolewa hivi, lakini namna alivyotuliza Isa Rashid Isa akajikuta ameutuliza kwenye miguu ya Noel Makunja, naye akauweka kimiani akiitanguliza Biashara, dakika ikiwa inaelekea 30.
Namna ambavyo Uhuru Suleiman alikuwa ameitengeneza ile nafasi na jinsi ambavyo safu ya ulinzi ya timu ya soka ya Biashara United hakuwa makini katika eneo lao kuhakikisha kwamba wanafanya kuzuia moja kwa moja, ndio sababu ambayo imepelekea timu ya soka ya Biashara United kuhakikisha kwamba wanaongoza katika dakika hii mpaka hivi sasa.
Leni Vedastus, Uhuru Sulemani, Taro Donald, Leni Kisu, jaza ndani huku, mepiga fyongo, la haula. Nafasi nyingine tena ile Mpapi Nasi anajikuta anaokoa badala ya kufunga. Kanoni Isa Rashidi anaijaza tena ndani, kona ya pili ndani ya dakika moja, kitolewa nje na Abdul Majid Yahya. Jaza ndani, otoa nje Stamili Mbonde, goal kick. Salum Kanoni kachotwa mtama ile na Godfrey Malibiche. Kanoni piga ndani moja kwa moja kule, gonga kichwa kile, Salum Kihimbwa anasawazisha. Salum Kihimbwa anasawazisha, na kwa ishara ile bila shaka ni Baba Kijacho. Kwa ishara hii mara nyingi inakuwa hivi, shabiki anataka kuingia uwanjani. 1-1 sasa. Salum Kihimbwa gonga kichwa kile, faulu iliyopigwa na Salum Kanoni.
Salum Kihimbwa alikuwa amejiposition katika nafasi nzuri sana ya kuweza kumtungua golikipa Nurdin, na ukitazama jinsi ambavyo alikuwa ameipokea ile cross kwa kichwa, ni uwezo pia wa jinsi ambavyo ameweza kukaa kwenye eneo ambalo hata mabeki wa timu ya Biashara United ilikuwa ni kazi ngumu sana kuweza kumkaribia kwa haraka. Lakini pia tupongeze umahiri wa Salum Kanoni ambaye alikuwa amemtazama vizuri sana Salum Kihimbwa na kuweza Kihimbwa mwenyewe kujitwisha ile cross.
Abdul Majid Yahya beki wa kati yule. Kihimbwa Salum akichezewa foul ile. Kia mpira mrefu kule Jafari Kibaya. Carlos Protas Kaimara. Malibiche mchezo wa foul ile na Ali Makarani. Upo chini Godfrey Malibiche. Uhuru Sulemani. Uhuru Sulemani tapoka nzuri sana ile jaza chini chini huku. Nafasi ile kwa Biashara anaondosha Shabanditi. Mchezo wa foul. Mshanza Mtibwa haraka haraka Shabanditi. Isa Rashid Isa. Nditi. Dickson Daudi. Ndosha. Naam, dakika 45 zimemalizika za kipindi cha kwanza, timu zote zikienda na goli 1-1. Naam, nikukaribishe katika kipindi hiki cha pili uwanja wa Manungu Complex. Walikwenda mapumziko kila mmoja akiwa na goli 1-1, lakini ni kombe radhi tu kutokana na mkanganyiko wa jezi namba wachezaji wa Biashara. Yule tuliopewa jezi nambari 18 kwamba ni Noel Makunja yuko bench. Hiyo jezi inavaliwa na Daniel Manyenye. Daniel Manyenye mwenye jezi nambari 18 yeye ndio amefunga goli lile. Kwa hiyo goli lilifungwa na Daniel Manyenye ndo amepewa jezi nambari 18 na sio Noel Makunja kama ambavyo tulipatiwa kwenye lineup yetu hapa. Kwa hiyo tukuombe radhi kwa mkanganyiko huo. Kabumbu likianza saa rasmi katika kipindi hiki cha pili kutimisha zile dakika 90. Kihimbwa anaijaza ndani moja kwa moja ile kwenda nje, mpira wa Jafari Kibaya.
Jafar Salum Kibaya alikuwa na uwezo wa kuacha ule mpira na moja kwa moja ungeweza kumfikia hata Ismail Aidan Mesa ambaye alikuwa yuko pembezoni kabisa mwa eneo zuri ambalo ingeweza kuipatia ushindi timu ya soka ya Mtibwa Sugar.
Penyezo maridadi ile kwa Salum Kanoni. Kanoni anaiweka ndani huku. Kaa uzuri vijana wa Biashara. Mtibwa akipata kona. Isa Rashid Isa. Kaa uzuri. Wanatoa kona nyingine tena. Isa Rashid Isa jaza ndani kule. Kona nyingine tena. Ile kuziba barabara zile one touch zetu ya tatu penalti. Isa Rashid Isa anaijaza ndani kule, kaa uzuri wakati huu goalkeeper. Inaonekana kulikuwa kama kuna kuchezeana ubabe pale. Meshaki Abel na Stamili Mbonde. Na mwamuzi ameona. Mbonde anapewa kadi ya njano. Na Mbonde Stamili anamuonya. Angalia bwana, sije nikapewa nyekundu kwa ajili yako. Goli bado ni 1-1 mpaka sasa. Leni Vedastus Kisu. Kanoni kaipigia pembeni. Huru Suleiman kauzuri. Shabani Kado
Lakini angeweza pia kutazama wachezaji wengine wa timu ya Biashara ambao tayari walikuwa wameshajiposition kwenye nafasi zao.
amezuiwa mtu dhahiri. Tumia ujanja ujanja ule, kazuiwa pale Leni Vedastus Kisu. Foul. Kisu anajaza ndani kule. Ndosha Isa Rashidi. Taro Donald anaurejesha. Isa Rashid. Jafari Ismail. Chawimbio sasa pale. Ismail Haidani Mhesa. Wanapata foul Mtibwa. Naomba sasa wewe usijigeze huku kije kuonekana nimekupa wewe. Kadi ya njano ikienda kwa Meshaki Abel. Inaonekana mwamuzi alikuwa anamtafutia tu maana alishaanza kugombana gombana na Stamili Mbonde.
Meshak alikuwa tayari ameshazidiwa mbinu na mbio pia na Ismail Aidan.
Labda Kihimbwa naye atudhihirishie hivyo. Kaiacha.
Salum Kanoni kauzuri, golikipa anakamata Nurdin Balora. Kana Haruna Chanongo ataka kuchukua nafasi ya mtu. Kibao kimeandikwa upande mmoja, shughuli kweli kweli.
Pindi ambapo Haruna Chanongo anakwenda kuingia, bado pia uwezo wa umiliki wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar umerejea katika nafasi yake.
Ali Makarani. Ali Makarani cheza uzuri, golikipa anakamata Nurdin Balora. Isiak Juma Liuzio. Juma, mpira ulishatoka ule, ni kona. Uwezekano mkubwa ni Kihimbwa ndo amekwenda kwenye bench. Jaza ndani huku, gonga kichwa kile, goli la pili. Tachi yake ya kwanza tu kuingia na kuingia, mpira wake wa kwanza tu anaugusa unakwenda kwenye nyavu. Haruna Chanongo, goli mbili kwa Mtibwa. Ameingia na kutegesha tu ile. Isa Rashid Isa alikunguta mpira ule ndani.
Makosa ya walinzi wa timu ya soka ya Biashara United ndio ambayo ameweza kuigharimu. Jinsi ambavyo Haruna Chanongo alikuwa amekaa katika nafasi na kona nzuri ambayo ilipigwa na beki wa timu ya soka ya Mtibwa Sugar, ilikuwa ni nafasi kwa mara nyingine tena kuweza kuadhibiwa timu ya soka ya Biashara United.
Shindika Henry Joseph. Haya, amesukumwa dhahiri na ana kadi ya njano Meshak Abel, na alishaonywa kwa mdomo. Kadi ya pili ya njano, kadi ya pili ya njano. Mwamuzi akiangalia kitabu chake tu anavuta nyingine, akiangalia kitabu tu ndiyo kaangalia, amemuona kule ndani. Kadi nyekundu, kadi nyekundu. Alimuonya kwa mdomo mara ya kwanza, mara ya pili akampa njano, ya tatu akamuonya kwa mdomo, sasa hivi kamuongezea.
Kama jinsi ambavyo alifanya makosa kama haya alipobaki na Ismail Aidan Mhesa, amerudia kwa mara nyingine tena. Na Ismail ni mchezaji mwenye kasi sana, ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa Meshak Abel kuweza kumzuia Ismail Aidan Mhesa, na mwamuzi akaona analazimika kumlima kadi nyekundu, kumuonyesha kadi ya njano ya pili ambayo ni kadi nyekundu. Kimsingi Meshak Abel hii ni mechi yake ya kwanza.
Anaonekana amekubali kabisa, wala hana tatizo na mwamuzi. Yeye mwenyewe alishajua kwamba hakuna namna. Ni wachezaji wachache sana wanapewa kadi nyekundu afu wanakubaliana na mwamuzi.
Ni mechi ya kwanza pia tangu ambapo amesajiliwa na timu ya soka ya Biashara United kuweza kuanza.
Andosha Abdul Majid Makarani. Haya, mara nyingine tena Ismail Aidan Mhesa. Henry Joseph anaijaza ndani, Henry Chanongo anaiweka ndani kule, nafasi ile kwa Juma Luizio. Namna gani amecontrol mpira kwa mbali mno. Mara ya pili kidogo Juma Luizio. Chanongo ajaribu mwenyewe, Chanongo, goal kick. Mechi ni bandika bandua, usiondoke. Ondosha Dickson Daudi na uwai, lakini naambiwa tayari ushachelewa. Wanapata kona, kenda kuchonga kona, jaza ndani kwa lango la timu ya Mtibwa kule, bado mpira una mwenyewe. Jaribu Taro bababatiza kwao wao sasa, Chanongo Haruna. Haya, nani kapita? Juma Luizio. Chanongo jaza ndani huku, Ismail Mhesa. Kama hawana haraka tena Mtibwa. Wanafanya maskara. Zimebakia sekunde hata hivyo, kwa inabidi wazitumie vizuri. Kadi ya njano ikienda kwa Isa Rashidi, haikuwa na sababu ile, amejilazimishia mwenyewe. Abdul Majid Yahya. Naam, dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja huu wa Manungu. Nikwambia mechi ni bandika bandua, lakini hapa zimemalizika kwa Mtibwa kupanda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu mara baada ya kupata alama zao tatu. Sasa wanakuwa na alama 16. Mpira ukimalizika, Mtibwa goli 2, Biashara goli 1.
Kiubinadamu, kwa sababu hivi vitu sio viko muda mrefu vinapangwa, inabidi watu wafikirie jambo hilo kuliko kushtukiza hivi, haipendezi.
Unawaambia nini mashabiki kuelekea mechi zijazo sasa?
Waendelee kutusapoti, tutaendelea kupambana mpaka tuone mwisho wake nafikia hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni nahodha Shaban Nditi, lakini naye nahodha msaidizi wa timu ya Biashara Pengine Joakim, tuenyewe mmepoteza mchezo leo na mlionekana kipindi cha pili kuwa imara zaidi.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya matokeo aliyotupatia. Na pili ni kwamba huu ni mpira, kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Tunashukuru kwanza tumejiandaa vizuri na mechi ya Mtibwa na matumaini yetu ni kuja kushinda hii mechi. Lakini matokeo yamekuwa hivyo ndugu mtangazaji.
Na nyinyi kama wachezaji sasa mnapopata alama kama hizi, mnapata mshindi mechi moja, lakini mnajikuta mnapoteza mechi kadhaa, lakini mkitoka sare mechi nyingi. Hii inawapa picha gani kama wachezaji?
Unajua sisi ndio msimu wetu wa kwanza kwenye ligi kuu. Pia kunakuwa na changamoto unajua ndugu mtangazaji. Msimu wetu wa kwanza, lakini bado tunajitahidi kugeni kila siku tunavyozidi kwenda, tunavyozidi kufungwa tunazidi kuongeza kitu. Ndio mtangazaji.
Kwa mnawaambia nini sasa mashabiki kwamba sasa waone mabadiliko katika mechi zijazo?
Kikubwa ni kwamba kumwomba Mwenyezi Mungu, naamini tutafanya mabadiliko kila siku zinavyozidi kwenda, naamini tutaendelea kufanya vizuri. Kikubwa tusupport tu mashabiki wetu, sababu tunaendelea kupambana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.